Usithubutu kwenda kuchukua kinua mgongo ndio anze kufuga kuku kama hujawahi fugaga kuku. Zina danja zote na pressure itakuja juu yako, utakufa kabla ya wakati. Usichukue kinua mgongo ndio uanze biashara. Usijifunzie biashara kwenye hela ya kinua mgongo, utakufa kabla ya wakati. Wanaofanya biashara wameshazoea pressure. Wewe ukiingia nayo kichwa kichwa, pressure inakuja inakumaliza. Wafanya biashara wameshazoea ups and down, kwa na uzoefu. Ukiingiza hela yako kichwa kichwa bila uzoefu inakumaliza. Na ndio maana nawaambiaga watu, ombea fedha na moyo wako kabla hujapokea. Ombea moyo wako kwanza, sababu moyo kama hujazoea, hela ikija, hela inakujaga na roho. Na ndio maana wewe ukashangaa mtu akipata tu hela anabadilika tabia. Kilichombadilisha nini? Moyo haukuwa tayari kuhendo fedha, imekuja na roho nyuma. Na ndio maana huwa nawashauri watu usikope kila mahali, sababu kuna mahali pengine mikopo ina roho. Ukikopa unakuwa mtumwa waliyekukopesha. Alafu na watu wengi angalia, wakikukopesha hana shida na mkopo, shida yake ni riba. Kwa yuko tayari ubaki na hela, lakini wewe unapeleka riba kila siku. Na angalia shetani ambavyo anakufanya. Hupataji hela ya kulipa mkopo, unapata hela ya riba. Kwa kila siku unapeleka riba. Kila siku unapeleka riba. Yeye kwake ni faida, ni ile riba. Lakini anajua siku akikubananisha ile ya kwake ataipata tu. Lakini sasa hivi peleka tu riba. Na ndio maana ukashangaa watu, adui amewabana, alikopa vikoba. Alipokopa vikoba, muda wa kulipa vikoba umefika, anadaiwa, anafidia deni la vikoba kwa kuchukua mkopo SACCOS. Ule mkopo wa SACCOS unalipa vikoba, kwa anahamisha deni kutoka vikoba kwenda SACCOS. So, hajamaliza deni, ameongeza tatizo. Mnaodaiwa we,